Naam, safi kabisa. Na baada ya taarifa hiyo tutakuwa tunazamia mada baada ya muda usiokuwa mrefu, manake kila unayezungumza naye anakuambia anafurahia sana kuweza kupambana na gurudumu la maisha. Hakuna kitu muhimu sana kama kuweza kuwa na ajira katika maisha ya sasa, na kuna wengine wanasema lazima mazingira ama vile viunganishi vya maisha viwe bora zaidi. Katika mazingira bora ndio binadamu aweze kupata uwezo wa kutimiza ndoto zake za maisha. Ndio maana nazungumzia gharama ya maisha na ambayo inategemea sana uchumi wa taifa kwa ujumla. Je, uchumi wa taifa hili kimtazamo wako ukoje? Ndio swala ambalo tunalizungumzia kwa kina. Mahali popote ulipo, jizungumzie wewe mwenyewe, jizungumzie mazingira ambayo ulionayo wewe, ili kuweza kusaidia mwenzio aweze kuelewa kimtazamo wako uchumi ukoje hivi sasa. Tuko imara, tunayumba, ama wewe mwenyewe ndiye ambaye unajiyumbisha kwa njia moja au nyingine? Ndio mada ambayo tunaizungumzia. Tafadhali ningefurahi sana kama ungenipa maoni yako kwa 22422, ama ikiwezekana nenda katika mtandao wa kijamii ikiwa hashtag yetu ni ile SemaNaCitizen. Kumbuka sisi ndio wale philanthropic digos. Kwa hiyo kama wataka mkopo wowote ukifika, uchumi kama unakusumbua, tutasaidiana kwa njia moja ama nyingine. Tulikuwa na kabila la kusaidia watu na bado tunaendelea kusaidia watu ambao wamekwama kwa njia moja ama nyingine. Na tunaelekea moja kwa moja kwake Bwana Francis Mtalaki yako Mombasa, County 001. Tupe mtazamo wako kuhusiana na swala zima la uchumi. Pamekuwa na kauli ambazo zimekuwa si nzuri, baadhi wakisema kwamba kama mnasema uchumi umeimarika, umeimarika vipi ile hali sisi bado hapa tuko alifu na kijiti? Na kuna wengine pia wanasema uchumi hauwezi kuimarika kama umekaa na ujisaidii. Je, wananchi wanasemaje kaunti ya Mombasa?
Naam, Rashid, ni swala tete hili kuhusiana na masuala ya uchumi, na ukiingia ndani hususan katika uchumi wa Mombasa kumekuwa na mengi ambayo yamekuwa yakisema, maanake mji wa Mombasa, kisiwa cha Mombasa kinategemea sana halmashauri ya bandari ya Mombasa. Hicho ndicho kitega uchumi cha kwanza kabisa ambacho Wakenya wengi wakaazi wa kaunti hii ya Mombasa hutegemea, na ukiweza kuambiwa kwamba kufikia Septemba mwaka huu halmashauri ya bandari ya Mombasa ilikuwa tayari imekwisha safirisha makasha milioni 1.3 na wakiwa wanataraji kwamba watakwenda kufikisha zaidi ya milioni 1.5. Hiyo inamaanisha kwamba biashara ni nyingi zinakwenda, sendi inazunguka, lakini kumekuwa na mchakato pia wa SGR ambao sasa wengi wanasema uchumi wa pwani unadidimia, na pia takwimu zimeweza kutolewa na baadhi ya wale washikadau ambao waliweza kufanya utafiti kama shule chuo kikuu cha Nairobi kiliweza kufanya utafiti na kubaini kwamba Mombasa inadidimia kutokana na ujio wa SGR. Kukawa pia navuta nikuvute, mabwana wakiandamana kila Jumatatu, kila Jumatatu, uchumi unadorora. Lakini hii leo Rashid, ni kwamba hapa nilipo nipo na baadhi ya wachumi ya juani. Hawa ni baadhi ya waendesha bodaboda ambao sasa ningependa kuzungumza nao kuhusiana na uchumi, jinsi hali ilivyo. Majina yako alafu nieleze wewe kama Mkenya wa kawaida, tumeimarika kiuchumi?
Kwa majina yangu naitwa Saidi, na kiukweli uchumi uko chini sana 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 Mombasa, kwa sababu vile navyojua kawaida na biashara bodaboda, kufikia mwezi wa 10 huwa biashara iko juu sana, lakini saa hii ni mwezi wa 11, tunaelekea mwezi wa 12, lakini hakuna kazi kabisa. Unaona, unapata mtu unakimbia, lakini mwisho wa siku hata hujui unakimbilia nini. Unapata tu kile pesa umepata na hazijakutosha na chochote. Unaona, kwa sababu unashika pesa lakini ukitumia kidogo zimeisha. Unga wa sima uko ghali, maji yako ghali, kila kitu kiko juu Mombasa. Kwa hivyo serikali pia tuangalie upande wa barabara. Kuna barabara rahisi kama ya Mwakirunge hapa, tungetengenezewa hii ingekuwa inaturahisishia hata kuelekea majumbani kwetu. Sasa hii njia ya kwenda Nairobi ni moja tu, lazima uingie kisiwani, ambapo tukishikana hapa Mwakirunge inakuwa rahisi. Lakini sasa hii nakwambia vile kumenyesha, hata pikipiki haiwezi pitia hapa, ambapo hilo ni swala ambalo nilikuwa nataka sana nafasi hata nimwambie Bwana Uhuru aangalie barabara. Gavana wetu Joho Kingi ameshindwa kufikisha hilo swala, watengeneze hii barabara kusudi tuwe na nafasi ya kuendea majumbani kwetu na kufanya biashara.
Huyu rais aliyemtaja wakati mwingine anasema kwamba haelewi ni kwa nini Wakenya tunalalamika kila mara hamna pesa. Lina kuingia kichwani wewe?
Hilo haliniingi kichwani kwa sababu kiukweli masuala ya pesa yamekuwa magumu.
Pesa haipatikani. Kama nilivyotangulia kuelezea ni kwamba tunakimbia, lakini tunakimbia hakuna. Unaona? Manake ile unakimbilia mwisho wa siku unapata hauna chochote. Unaona? Maisha yako juu Mombasa na hakuna faida tunapata katika kazi zetu.
Na wengine wanasema kwamba tumekuwa wepesi wa kukopa, tumekopa sasa tunaelekea trilioni 6. Wewe umeweza kusikia kwamba kuna joto la hizo pesa labda zimekufikia kama Mkenya wa kawaida?
Kiukweli hizo pesa zinatuathiri sana. Kama zinakopa zinatuathiri, hizo ndo zimefanya maisha yamekuwa magumu, kwa sababu sasa kila kitu kimepanda. Mafuta ambayo tunatumia kama petroli iko juu. Unaona? Tumeshindwa vile tunaweza kujikimu. Unaona? Tulikuwa tunanunua lita ya mafuta shilingi 80, sasa hii lita imefika 105.
Na 10.
Unaona? 110, 105 hapo. Unaona? Ambapo sasa mafuta yangeweza kushuka hapo, uchumi wetu ungekuwa rahisi. Lakini sasa uchumi umepanda na najua ni kwa sababu ya madeni ambayo tunayalipa kila wakati. Unaona? Kwa hivyo hizo pesa zinatuumiza.
Asante sana mzee. Kwako wewe uchumi uko vipi? Labda kwako ni mzuri?
Kwa majina naitwa Ben Choge Wanjala. Kwa mambo ya uchumi hapa sahii Mombasa na Kenya nzima watu wanaumia, na vile wanaumia, wanaumia sana watu wa chini, lakini watu wenye walizaliwa wakapata mali iko hawezi kujua mwananchi wa chini anapata shida kivipi. Sababu vile nasema hivi, saa hizi nikiuliza hata tajiri mmoja wa Mombasa nimuulize unga inauzwa pesa ngapi, ataniambia shilingi 300, na ambapo mimi najua unga saa hizi ni shilingi 150, na 150 utapata mfanyakazi wa Mombasa, kuna wengine wangali wanafanyia shilingi 100 kwa siku, ambapo hawezi kununua chakula. Hata akiwa mgonjwa hawezi kwenda hospitali. Hata ukienda kama Makadara lazima utalipa pesa ya kuona daktari, na huyu mfanyakazi mwenye anafanyia shilingi 100 atatibiwa namna gani? Ukienda kama SGR saa hizi, wale watu wenye walikuwa wanapatia biashara unawabeba kidogo kama bodaboda, sasa saa hii hatuwapati. Ambapo ukija kufuata tena kama barabara yetu ya Bombolulu, utapata hii gari ya prison wakati imebeba wafungwa wanapelekwa hospitali nini kwa kotini, utakuta hiyo gari inaenda kombo kombo, wanachapa wananchi na rungu barabarani, mara wanafunja vigio vya magari. Sasa hiyo yote itakuwa mnarudisha uchumi chini, sababu huyo mwananchi wa kutembea anaenda kazini, ukimpika pesa atatoa wapi ya kwenda hospitali na anaenda kazini? Ya pili, sisi kwa transport hapa Mombasa tutaumia na wengine watashiba. So, walifanya vizuri ndio kutoa reli kupeleka Naivasha, sababu hapa Mombasa kweli hii reli imekaa hapa na watu wamekulia, ingalau hata mkoa mwingine naye ifanye nini ikule kidogo, sio kwa ubaya, hiyo ni maoni yangu. Na ikikaa Naivasha tena inaweza rudi hata ikienda Kisumu ikafanya kazi ama Uganda, wananchi nao huko wakafanya nini, wakapata manufaa ya huko. Isipokuwa shida yenye iko, wasichukue mali yote kutoka Mombasa waipeleke area zingine, na wafanyakazi vijana wako hapo wadogo wamesoma na kuna wengine hawajasoma, wapewe kazi nao wafanye. Ya pili, kitambo tulikuwa wanajeshi, hata mwenye hajasoma alikuwa anachukuliwa, na saa hizi msomi mwingine Kenya, mimi sina pesa ya kusomesha mtoto, na ambapo nikipata pesa si itanunua pengine kaploti.
Asante sana. Lakini wengine watakuambia pia bahari ni huko katika maeneo haya pwani, hivyo basi ni heri yao kuweze kuendelea na maendeleo yaliyokuwa katika kaunti hii ya Mombasa. Lakini tukija kwako wewe, utalii pia ni kitega uchumi muhimu sana, na mnasema kwamba biashara imekuwa hafifu. Hapo mbeleni mlikuwa mnategemea kama wazungu na wale ambao watalii kutoka maeneo mbalimbali kujikimu, na wanakuja.
Kusema la ukweli, wazungu wanaokuja hapa sasa hivi ni wale ambao hawana pesa. Sisi kwanza hatuwategemei wazungu kabisa hapa, manake wazungu wenyewe wanafundishwa vibaya hotelini, wanaambiwa sijui mkitoka huko nje kuna vijana ni wakora, sijui kuna vijana ni waizi, usiongee na mtu. Sisi hatutegemei mzungu kutoka nje eti aje hapa tusaidie. Mzungu yeye anatoa pesa kwa serikali, hiyo pesa baada ya kuwa ifanye kazi tusaidie sisi, ama itengeze kama mambo na barabara, inapotelea huko huko. Mtu anapoa pesa, anapoa contract ya barabara, hatengenezi barabara. Kwa mfano hii barabara Bombolulu Kilifi ni mbovu, barabara Nyali ni mbovu. Nashangaa hizi pesa wanaopewa wanazipeleka wapi bwana? Mtu anapoa pesa anaenda kujiendeleza kivyake, wakati anaacha vitu vina nani, na serikali inamwangalia. Polisi wenyewe wanatumia hiyo hiyo barabara kupitia, wanatumia hiyo barabara. Tukimalizia, mimi nasema kusema la ukweli bana, serikali ya sasa hii, mimi nilikuwa nimejisikia, mimi nilikuwa nimempenda sana Uhuru Kenyatta na serikali yake, lakini cheki na mkashifu.
Haya basi, ndio maoni kutoka kwa baadhi ya wachumia juani ambao ni waendesha wako katika sekta hii ya bodaboda wakizungumza nasi kuhusiana na masuala ya uchumi, na uchumi si tu katika taifa nzima, lakini kaunti hii ya Mombasa. Wao wanaonekana kukerwa zaidi, na hivyo basi ni jukumu kwa serikali ya kitaifa kuhakikisha kwamba mgao wa kitaifa umeweza kuwafikia na manyunyu ya kila senti ambayo ipo katika taifa hili iweze kumfikia kila mmoja kimaendeleo. SemaNaCitizen inachukua mapumziko mafupi, tukirudi ni taarifa zaidi.